Sasa nakaribisha kaka mkubwa Peter. Hebu Peter, tuambie baada ya kusikiza vijana walichosema, unatuambia nini sisi tulioko hapa kama serikali, kama wadau, nini kifanyike kutokana na mambo mengi ambayo umeshayaona kutokana na kazi unazofanya? Karibu.
Kwa kweli kwanza nafurahi sana kwa sababu hii nafasi pekee ambayo kwamba vijana wamepaza sauti zao na wamepaza sauti zao mbele ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ili kubadilisha maisha yao. Katika sauti ya kwanza ambayo imetoka kwa vijana ni sauti ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa serikali kuangalia namna gani inaweza ikaimarisha hasa kuwa na mabweni ya wasichana pamoja na wavulana kwenye zile shule ambazo inabidi watembee katika umbali mrefu sana. Na hata ukiangalia hizi mimba ziko sana kwenye ile mikoa ambayo ni mikubwa sana. Tabora ni mkoa mkubwa sana, Katavi ni mkoa mkubwa sana. Na nishatembea hizo sehemu hizo, kwa kweli ni nchi ndani ya nchi, ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unakuta wale wanafunzi wanatembea kilomita nyingi, na katika hali kama hiyo wanakuwa katika hatari kubwa sana. Wakati mwingine wanabakwa, inabidi walazimike kuchukua lifti za bodaboda na lifti nyingine kwa sababu ya hali ilivyo ngumu. Kwa hivyo nafikiri kwamba kuna umuhimu sana wa serikali kuangalia namna gani katika mipango yake inaweza ikaweka hiyo kama kipaumbele kuhakikisha kwamba shule nyingi kama inavyowezekana zinakuwa na mabweni ya kuweza kuwahifadhi hao watoto wa muda wao kwenye mitandao, mambo ya tehama. Kila mmoja ana simu, kila mmoja muda wake mwingi sana wanatumia sana kwenye, na hakuna hata mmoja aliongelea hili swala. Nafikiri kuna haja sasa ya kuhakikisha kwamba watu wanashirikishwa, watu kama wale bodi ya filamu wawepo hapa. Kutokana na bodi ya filamu wana sheria refu nyingi za kutengeneza filamu ambazo kwanza wamefanya tasnia ya filamu imekuwa ngumu sana. Kitu kidogo tu inabidi ulipe dola 1500 sijui nini. Matokeo yake filamu za nje ndo zimejaa za nini, lakini zile zina maadili tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo tunajenga vitu tofauti kwa kuweka sheria ambazo ni kandamizi zinazozuia ajira kwa Tanzania zinakosekana. Matokeo yake tunaangalia nani za watu. Hizo sheria inatakiwa zibadilishwe. Ni vitu ambavyo kwamba inabidi zibadilishwe. Hakuna sababu ya kuzuia watu wasikue, lakini badala yake vitu kama filamu ambazo zina maudhui mazuri na elimu ya afya na vitu kama hizi, zile ziwe zinapewa vibali maalum ili kwamba tuweze kutumia hii nani ya filamu kuhakikisha kwamba tunaingiza nani. John George, nipe dakika chache tunimalizie. Ili kwanza nini, kuna swala ambalo waliongelea hapa kuhusu shule inajitahidi sana, lakini wanafunzi wakitoka wakienda likizo au wakitoka tu nje pale wanakutana na hali ambayo ni tofauti, bangi nini. Kwa hiyo kuna haja ya serikali, hasa uzuri serikali nani TAMISEMI wako hapa, inabidi kwa kweli iwepo taarifa maalum ambayo inatoka kwenye serikali za mitaa kule kuelezea kama hivi vijiwe na nini kama vinafuatiliwa na vinaondolewa. Kutokana na vijiwe hivi ndio hivyo hivyo ambavyo vinavyoharibu hawa wasichana ambao tunawafundisha. Kutokana hata kama tunawafundisha namna gani, kama hatutengenezi mazingira wezeshi kwa mvulana msichana kuweza kukua. Kutokana sasa hivi tatizo sasa hivi sio mtoto nani wa kike. Wavulana wengi tu wanakamatishwa ukuta sasa hivi, imeshakuwa tena ni nani. Kwa hivyo vijana wengi wanaharibiwa, wa kiume, wa kike. Sasa hivi wazazi wenye watoto wa kiume wana wasiwasi kuliko hata wa kike sasa hizi, no? Sasa tabia kama hizi ni tabia ambazo inatakiwa zikemewe na zisimamishwe. Vinginevyo hatutakuwa na taifa letu. Bangi imejaa kila mahali. Namalizia kabisa. Alafu wameongelea kuhusu mfumo, ni vizuri kabisa kila kitu, lakini vile vile nilikuwa nafikiri kwamba jamani, elimu yetu, Wizara ya Elimu mko hapa leo, nimepata nafasi, naomba niwaambie ukweli. Elimu tunayotoa lazima tuchanganye huku vitu vya kujenga elimu ya kujitegemea. Mtoto anamaliza darasa la saba, na mnajua wengi wanaishia darasa la saba pale, hawataendelea mbele kutokana na asilimia wanaochaguliwa ni wachache. Yule mtoto anatoka pale hajui hata kulima mboga, hajui kufanya kitu chochote kile. Sasa hawa ndo wanapata mimba. Kutokana wengi tukiwauliza anasema nimemaliza darasa la saba sasa nifanye nini?